Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, wasaa mwingine wa kupeana zile tips za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa, hususan masuala ya michezo yaliyogonga vichwa vya habari za kimichezo hapa Tanzania pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo kwa siku hii ya leo, na kusitu kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa umegusa notification na habari yote ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kama utakuwa umegusa hiyo alama ya kengele, yaani notification, na kila habari basi utapata taarifa ya habari hiyo ambayo tutakuwa tumedondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, ambapo kila saa kila dakika basi tunakuwa tunakuwa update wewe mwanamichezo ili kuweza kupata taarifa za kimichezo na wewe pia uendelee kuwa nasi. E bwana, leo na status moja nataka nikupe wewe mwanamichezo kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumaliza pre-season huko nchini Misri, na tumeona katika mchezo wa Simba Day wakicheza dhidi ya APR, na pia tumewaona pia katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African na Simba kupoteza kwa bao moja katika mchezo huo. E bana, kuna habari za chini chini na za kuaminika kabisa, Wekundu wa Msimbazi Simba huenda wakashusha mchezaji ama wakashusha striker wa mwisho kabla ya dirisha la CAF halijafungwa Agasti 15. Hii ni habari ambayo ipo na ya uhakika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba Mohamed Mo Dewji, ama mwenyekiti wa wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, amemuomba kocha Fadlu Davids kwamba atamuongezea nguvu kabla dirisha la CAF halijafungwa Agasti 15. Hivyo Simba huenda wakashusha striker katika dirisha hili la CAF kabla ya Agasti 15 dirisha halijafungwa. Basi hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Simba huenda wakashusha striker mwingine ili kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu Steven Mukwala pamoja na Kibu Denis wameonekana kwamba wanahitaji nguvu ya ziada, na kocha Fadlu Davids inasemekana kwamba hana matumizi sana na Fred Michael Kouablan, hivyo wanaangalia uwezekano wa kumwongezea Steven Mukwala msaidizi wake katika eneo hilo la kushambulia. Hivyo Simba huenda wakafanya jambo kabla ya Agasti 15 dirisha la usajili kuweza kufungwa, na hivyo hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni tips nakupa, ni kwamba Simba huenda katika usajili bado hawajamaliza na kuna uwezekano Simba wakashusha mtu kabla ya Agasti 15 dirisha kubwa la CAF halijafungwa, basi wakaweza kushusha striker ili kuweza kuipa nguvu klabu katika eneo la ushambuliaji, ambapo Steven Mukwala ameonekana ana struggle peke yake, na kocha Fadlu Davids amesema kwamba hana matumizi makubwa sana na Michael Kouablan ama Fred Michael Kouablan, na hivyo nguvu zake zote zipo kwa Steven Mukwala, na hivyo Mohamed Mo Dewji ama mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amesema kwamba huenda akafanya jambo kabla dirisha la CAF halijafungwa hiyo Agasti 15. Basi Simba huenda akashusha jitu mwitu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la kushambulia kuhakikisha kwamba wanaongeza quality katika eneo hilo, kwa sababu Steven Mukwala ndiye ameonekana kufiti katika eneo hilo, lakini striker mwingine Fred Michael Kouablan ameonekana kwamba kocha hana matumizi naye, na kocha pia ameshasema kwamba atafutiwe striker mwingine kwa sababu Steven Mukwala ndiye anamwangalia zaidi, lakini Fred Michael Kouablan kasema hatakuwa na matumizi naye makubwa. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kushusha striker mwingine kabla ya Agasti 15 dirisha la CAF kuweza kufungwa. Basi hizi ni tips nakupa wewe mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa habari za michezo na burudani, kusitu kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna alama ya kengele, basi gusa hiyo alama ya kengele, utakuwa umegusa Notification na habari yote ambayo tudondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba huenda Simba akashusha saini mpya ama mchezaji mpya ndani ya klabu hiyo, na nafasi yake itakuwa ni striker kwa sababu kocha Fadlu Davids amesema kwamba hana matumizi makubwa sana na Fred Michael Kouablan, na hivyo jicho lake kubwa ipo kwa Steven Dose Mukwala, na yeye Mukwala kwa Fadlu Davids amesema kwamba hatoshi, hivyo Fadlu anahitaji striker mwingine ili kuweza kusaidiana na Steven Dose Mukwala. Hivyo Simba huenda akashusha striker mwingine kabla ya dirisha la CAF halijafungwa hiyo Agasti 15. Hizi ni habari ama hizi ni tips nakupa wewe mwanamichezo mwenzangu leo siku ya Jumatatu nakupa tips hizi, siku ya Ijumaa nakupa tips hizo ili nawe uweze kupata habari hiyo. Ni kwamba Simba huenda wakashusha striker mwingine kabla dirisha la CAF halijafungwa hiyo Agasti 15. Dirisha la CAF linafungwa Agasti 15 mwezi huu. Basi hapa katikati huenda Simba wakafanya jambo kushusha striker la maana, striker la viwango ili kuweza kumpa nguvu Steven Mukwala Dose ambaye anaonekana kustruggle peke yake, huku Fred Michael Kouablan, kocha Fadlu Davids amesema kwamba hana matumizi makubwa naye, hivyo Simba wapo katika mpango kuhakikisha kwamba wanafanya namna kupata mchezaji mwingine ama striker mwingine ambaye atakuja kusaidia katika eneo la ushambuliaji pamoja na Steven Dose Mukwala katika eneo hilo la ushambuliaji. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasema kwamba Fadlu Davids amependekeza Simba waongeze striker mwingine kabla ya dirisha la CAF halijafungwa Agasti 15, na Simba wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanapata striker ambaye atakuja kusaidiana na Steven Dose Mukwala katika eneo hilo la Force Striker, ambapo Fred Michael Kouablan kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids amesema kwamba hana matumizi makubwa naye, na hivyo Simba wamelazimika kuingia sokoni kutafuta striker mwingine, na endapo atapata striker mwingine basi huenda Fred Michael akamtoa kwa mkopo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kutimiza wale wachezaji 12 wa kigeni. Basi hii ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba huenda akashusha striker mwingine kabla ya dirisha la usajili la CAF halijafungwa Agasti 15 mwezi huu wa 8. Basi kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari ambazo utadondosha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani.